Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mrembo kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna ametangaza kuachia EP yake mpya hivi karibuni. Yes, ni Tanasha Donna tena kutoka nchini Kenya. Kupitia Insta live yake ameweka wazi kwamba anatarajia kuachia EP yake na wimbo wa kwanza kutoka kwenye EP yake utaachiwa mnamo Novemba 12, 2021. Kupitia Insta live yake Tanasha Donna pia ameweka wazi kwamba itakwenda kwa jina la This Is Me, akiwa anamaanisha kwamba ni EP ambayo itaeleza maisha yake halisi, lakini pia itamuonesha Tanasha Donna katika upande ambao wengi hawamfahamu. Na good news pia amesema kwamba video ya kwanza ambayo itatoka kutoka kwenye EP hiyo imeshutiwa nchini Nigeria, lakini pili katika EP hiyo watu watacheza sana, yani kwenye EP hiyo amecheza sana humo ndani kuliko ngoma zake zote ambazo unamfahamu Tanasha Donna. Mtazame hapa Tanasha Donna akifunguka zaidi kupitia Insta live yake leo hii ikiwa ni Oktoba 28, 2021.
So, hey guys, I'm about to go to the dentist. I'm getting my teeth whitened. I don't like dentists though. I get very nervous. Very, very, very nervous. So, let's see how it goes. I've not been live in a minute, yo. It feels good to be here. Heading to the dentist. Dumba, I see you. I see you, Ebuka. I see you lurking. I'm about to get my teeth whitened for the first time ever. I've never gotten my teeth whitened. Honestly speaking, I've only been to the dentist once in my life. I know it sounds crazy, sounds disgusting. Alhamdulillah, I've never had any dental problems, but I've only been there once in my life. Missed you guys too. Guys, I'm really excited. On the 12th of November is going to be a very special day. Save the date. We're about to make history, baby. We're about to make history. I've worked very, very hard. I'm about to drop an EP. That's not what's dropping on the 12th, but I will give you a hint. The first song of the EP is dropping on the 12th. One of my favorite songs. Can't wait for you guys to vibe with it. It's a danceable song. It's a club banger. It's a song you can vibe to when you're at home. All depends on you. And then, we're going to drop the EP after that. I've worked very hard on this, but guys, I've worked on it for almost a year now. So rest assured, it's going to be worth it. From here on, it's back to back. Your girl is officially back. She's back in better. Let's do this. I'm really excited. Guys, really look out for that.
Ngoja.
The name of the EP is called This Is Me.
Mambo.
It's me coming out as me for the first time.
Dentist molars iko wapi? Dentist.
Me expressing myself through this body of work.
Molars, dentist.
Kule. Asante. I'm almost at the dentist. Guys, you're going to be seeing back-to-back music from me starting from the 12th. I'm really, really excited. Really, really excited. We have worked so hard on this. Big up to the team. Big up to all the creative people behind this. Big up to all the directors, producers, So Fresh, Motive, J Strings. Guys, we're about to make history. I can't wait. I'm at the dentist. Oh, I'm at the dentist. Oh my goodness. I am so nervous, guys. This is me, Tanasha Donna album. I see you.
Okay, please dentist iko molars.
It's a danceable song, Dumba. All of you guys, I asked you guys the other day, do you guys want to see some soulful, slow music for my next release or a danceable song? You guys all voted a danceable song, so I'm going to give you a danceable song.
Yaani nang'ara
It's a club banger.
watano.
But the rest of the EP is what more soulful and spiritual music. We're talking Afrofusion, Afro soul. Guys, I'm so excited. We are really putting in work for this.
Kang'iyo to donjo na kumoro ka.
We're going all in, so yeah, ongea Kiswahili. I'm so sorry, guys. Like, some of my fans here speak Swahili, so I have to.
Dentist mono.
Sahi naenda kwenye, how do you say dentist in Swahili?
Yes.
Sasa hivi naenda kwenye somebody, how do you say dentist? Unasemaje dentist kwa Kiswahili?
It is wangiana yana.
Wasemaje?
Yes.
I love you guys too, and I can't wait to. Trust me, it's gonna be epic. It's gonna be fucking epic. So should I get out from here?
No, no, no.
No?
Not here.
Okay. But you dance really, but can you dance really? I'm not really a dancer, but I try. In this video, I kind of tried to dance. You guys are gonna see some moves from me, so I'm excited. We shot the video in Lagos. Amazing cast, amazing crew. They really came through. Super creative crew who made this happen. So yeah, I'm excited. Dentist, daktari wa meno. Basi naenda kwa daktari wa meno, wanaenda ku bleach meno.
Oh.
You know what I mean?
Oh.
I have a filter on now, so my teeth look white. They're not that colored.
Itatoka mnamo Novemba 12, 2021. Hii ni EP ya pili kwa Tanasha Donna baada ya Donatella kufanya vizuri sana kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia kupitia EP hiyo ya kwanza ya Tanasha Donna tulishuhudia kolabo kubwa kama ya Diamond Platnumz, lakini pia kolabo nyingine ya Mbosso Khan ilikuwepo humo ndani, Khaligraph Jones alikuwepo pia humo ndani. So ilikuwa ni EP kali sana kutoka kwa Tanasha Donna, ukizingatia ilikuwa ni EP ya kwanza, lakini alifanya makubwa na wengi waliweza kumsifia kutokana na EP hiyo kubeba nyimbo kali. Sasa hivi Tanasha Donna anarudi na nyimbo za kuchezeka tu, kipi ambacho anatuletea kupitia EP hii mpya ya This Is Me. Ngoja tusubiri tuone hiyo tarehe ambayo yeye atatangaza kuachia EP hiyo ambayo mpaka sasa hajaweka wazi ni wasanii gani ambao watashirikishwa katika EP hiyo, au amefanya yeye mwenyewe full mwanzo mwisho kwamba anataka kuua yeye mwenyewe kila kitu. Rick Media iko hapa kwa ajili ya kukujuza mengi. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheki, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.